E bana, mimi nilikuwa nafuatilia pia hilo swala la bwana mbwa
Mm.
kule Morogoro pale Msamvu, kuna story ishaitokea.
Eh.
Kuna jamaa yeye alikamatwa anawaandaa wale mbwa chini ya daraja, umenielewa?
Eh. Afu wanaenda
Pembezoni ya lile daraja kuna vimajimaji vinapita, kwa hiyo ni alikuwa kwenye machinjio ndogo, umeelewa?
kwa ajili sasa ya kwenda kuuza mishikaki.
Anawaandaa ehe. Kwa hiyo kama umeshawahi kula kula sana mishikaki pale Msamvu, unaweza ukawa umeshaionja testa ya ule mdude.
Mm. Eh, afu wanakuwaga ni wazuri tu.
Ehe. Sasa yule jamaa alipokamatwa na wananzengo wakampeleka mpaka kituo cha polisi.
Mm.
Umeelewa? Bwana huyu atulisha mbwa huyu, unajua ghadhabu ya wananchi, atulisha mbwa huyu bwana.
Kwani ni mbaya huyo huko?
Tumechokwa naye bwana tu. Ngoja na kusimulia story sana.
Mm.
Tumechokwa naye huyu jamaa. Mambo gani haya? Mimi nakula mbwa bila kupenda. Wataalamu wa mambo wakaja wakatoa ufafanuzi. Mimi hata pia nilikuwa sijui, unajua kupitia ile story ya yule bwana nikatambua kwamba bwana, unaambiwa hivi, kula nyama yoyote unayejua wewe, mnyama yoyote, yani kikubwa awe na uhai.
Mm. Mm.
Unanielewa vizuri?
Eh.
Nizingatie kwanza dalali. Kula mnyama yoyote kwenye nchi hii sio kosa kisheria.
Ah.
Mnyama yoyote unamjua wewe sio kosa kisheria.
Sio kosa. Mm.
Kwa hiyo wewe waweza kula popo, unaweza kula mbwa, unaweza kula nani mwingine, wanyama wa ajabu ajabu wengine, wanyama ambao hawalii, sisi tunaamini hawalii.
Ambao paka.
Paka, umeshanielewa?
Eh.
Paka yule aliwa vizuri tu yani.
Tena kitoweo kizuri tu.
Sheke tena wazungumzia punda hapo katikati, walikuwa na soko zuri sana kwa Wachina.
Mm.
Sasa ila unaambiwa hamna kitu kibaya au kosa kisheria pale ambapo unamlisha mtu nyama pasipo ridhaa yake.
Aha.
Yaani kama wewe wala unajiona kabisa
Kama mimi nimeamua nichinje mbwa yangu pale nyumbani nimle kama kitoweo nile mimi kwa kupenda.
hiyo safi hiyo, hamna atakaye kufuata hiyo bwena.
Aha. Kwa hiyo ni hamna shida.
Ehe, lakini vile vile kwa mfano unataka kutuuzia mishikaki ya mbwa, nakupa mfano kutuuzia mishikaki ya mbwa.
Mm. Ya mbwa.
Sio kibali, andika bango tu, mishikaki ya mbwa inapatikana hapa.
Sio kibali, mimi ni kibali. Inauzwa hapa.